Ni shukuru sana kwa kunialika katika shughuli yenu hii. Kwangu mimi imenifungua macho sana. Nilikuwa sijui kwamba kuna huduma kama hizi ambazo mnazitoa. Yaani huduma kama hizi zikianzishwa na Watanzania wenyewe, sisi Watanzania tuwe ni watu wa kwanza kuweza kuwasupport. Wakati mmenipa mwaliko, picha za kuja kwangu katika shughuli hii zikatembea tembea, zimewafikia watu wengi sana na wakawa wananiuliza, na jibu langu ni kwamba nitawapa details za jinsi gani za kuwafikia nyie. Kuna learning institutions nyingi, kuna vyuo vingine vya kawaida wameniuliza, na hata nikamwambia meneja masoko na nitawapa namba ya simu ya mkurugenzi mmoja chuo kimoja cha kiserikali ambacho wamesikia habari hii nao wanataka chuo cha utalii, wanataka pia mwahudumie. Lakini kwenye jimbo letu kuna maeneo mengi sana ambayo ya masoko. Tuna masoko makubwa sana katika jimbo la Kinondoni. Nitawapatia vile vile taarifa ya maeneo hayo, mtupelekee huduma hii. Kwa nini nimeipenda hii huduma? Nimeipenda kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ni kweli kwa bei ambayo imezungumzwa, lita moja kwa shilingi 200 na nusu lita shilingi 100. Sitaki niseme ni hela ndogo sana, lakini kiukweli ni fedha ndogo, kwa sababu huwezi kupata maji ya ubora huu ambao viwango vya TBS vimekidhiwa, lakini vile viwango vya kupima ubora wa maji wanasema ni vya juu zaidi. Maana yake ni kwamba tutapata maji haya kweli kwa bei rahisi. Lakini kingine kinachovutia ni kwamba kuna chupa ambazo ni reusable, zinatumika kati ya miezi 3 mpaka miezi 6, unaweza ukaitunza ukatumia. Maana yake ni kwamba hata uchafuzi wa mazingira, tunahangaika sana na hizi za kutupatupa hizi, nafikiri mnanielewa, ambazo zinaharibu mazingira na zenyewe zinatupa tabu sana katika mifereji yetu. Wakati wa mvua zinakwenda kukwama, maji hayapiti, na yasipopita yanatengeneza mafuriko katika maeneo yale. Hivyo kadiri tunavyopata teknoloji mpya ya kupunguza matumizi ya vitu ambavyo vinatuharibia mazingira, kwetu sisi wawakilishi wa wananchi tunaona hili ni jambo bora sana ambalo linahitaji kuwa supported. Huyu bwana ameshika chupa hii na yenyewe hii wanasema hii ni nusu au lita. Hii lita chupa yenyewe inauzwa shilingi 600. Hii inauzwa shilingi 600 na unaweza ukakaa nayo kwa miezi 3 hadi 6. Yaani kazi yako ni kuja hapa unajaza, kuja hapa unajaza. Na wenyewe wanasema wana mashine ya kuweza kusafishia ndani ya sekunde 3 6, chupa yako imeshakuwa safi tena. Sisi wa Tanzania, sisi wana Kinondoni tunahitaji nini tena katika huduma kama hii?
Kwanza naomba nichukue nafasi kuwakaribisha nyinyi nyote siku hii ya leo kwenye campus hii ya Chuo cha Ustawi wa Jamii. Sisi kama Taasisi ya Ustawi wa Jamii tumefarijika sana na hii initiative ambayo wenzetu watu wa Heritage imeifanya ya kutuletea huduma hii ya maji safi ya kunywa kwenye campus yetu, huduma ambayo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wetu na watapata utulivu mkubwa hasa wanaposhughulika na mambo yao ya kila siku ya kujisomea hapa chuoni. Kwa hiyo badala ya kutafuta muda wa kutoka nje ya geti ile kuelekea kule nje kwenda kutafuta maji ya kunywa na pengine hata kupata changamoto ya namna ya kuvuka barabara kule kwenda ule upande mwingine, sasa hilo halitakuwepo tena. Kwa hiyo muda hautapotea na kutakuwa na efficiency katika movement zao, kwa maana ya kwamba watakuwa wanakuja moja kwa moja hapa kwenye banda letu la Heritage na kuweza kupata maji yao, maji ambayo yako safi, lakini maji ambayo yanapatikana kwa bei nafuu. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama taasisi tunawashukuru sana wenzetu wa Heritage. Na niseme tu kwamba sisi kama taasisi ya ustawi wa jamii tutahakikisha kwamba huduma hii ambayo leo hii Mheshimiwa mbunge anaenda kuifungua inaendelea kuwepo hapa na mazingira yanaendelea kutunzwa kwa ujumla wake, na sisi kama wadau wakuu tutahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya wenzetu wa Heritage Kuendelea kutoa hii huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama ya kunywa hapa kwenye taasisi yetu, na kuhakikisha kwamba kila msaada au lile ambalo watahitaji sisi tulifanye kutoka upande wetu tunalifanya, ili tu kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea kupatikana muda wote kuanzia sasa.
Tunatumia chupa ngumu za kudumu ambazo tunaziuza pamoja na maji yake ili kutunza mazingira yetu. Vijana wanaziita chupa zetu smart bottles au chupa za kinyamwezi. Chupa zetu unaweza kwenda nayo sehemu yoyote, chuoni, safarini, kazini, badani, nyumbani, shuleni, mazoezini, marathoni na hata bungeni, Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia tunaruhusu wateja wetu kuja na chupa zao binafsi au chombo chochote kile kisafi kwa ajili ya kukingia maji. Mashine zetu zote zinatumia teknolojia ya ozone free kuvisafisha vyombo hivyo kwa sekunde 6 kabla ya kuviwekea maji. Hii ni kulinda afya za wateja wetu. Kwa sababu ya bei nafuu sana ya maji yetu na kwa kuwa tunatumia chupa ngumu za kudumu, kauli mbiu ya kampuni yetu ni okoa pesa na tunza mazingira. Heritage Water, okoa pesa na tunza mazingira.